وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر إلى آخر الآية. Leo tuko katika aya ya 102 ya Surati al-Baqara, aya ambayo kwamba maudhui yake yazungumzia masala ya sihri kama tulivyoashiria wiki iliyopita. Sihri ambayo kwamba tutakuja tutaelezea miongoni waliofanywa sihri ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sihri ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka ahkam lisahir, na wako wachawi ambao kwamba walifanyiwa hadi kwa kuuawa wakati wa masahaba. Sihri ambayo kwamba iko zamani sana, na hapa tunaona asili ya sihri ilianza namna gani na wakati gani. Tuiangalie aya kwanza, maudhui yake na yaelezea nini, kisha tutaona mengine yatajitokeza yenyewe. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuelezea ahadi ambazo kwamba waloziahidi Mayahudi kisha wakazitangua, Mola Subhanahu atuambia, yani baada ya walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitab, yani alipokuja mtumi ambaye kwamba musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitab, walitupa pote miongoni mwa wale waliopewa kitabu, kitab Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun. Kisha Mola atuambia wattabau, yani walikitupa kitabu wakashika nini? Wattabau ma tatlu ashayatin, wakakifuata kile walichokisoma mashaitani, ala mulki Suleiman, katika ufalme wa Suleiman. Suleiman, tarikhi yatuambia au na katika dua ambazo kwamba aloziziomba Nabiyullahi Suleiman, alimwambia Mola Subhana, Rabbi atini minal mulki la yanbaghi li ahadin min ba'di, e Mola nipatie ufalme ambao kwamba itakuwa hakuna mfano baada yangu, yani ufalme ambao kwamba hakuna yote atakayopata baada yangu. Na naam, Nabiyullahi Suleiman, Mola Subhana alimpatia ufalme wa kimaajabu, ufalme ambao kwamba wafalme wengi leo au wazama zilopita wa kontroli wanadamu peke yake, si ndio? Lakini ufalme wa Nabiyullahi Suleiman alikuwa mpaka akiwa kontroli wanyama, akiwapeleka wanyama jinsi anavyotaka yeye, na wanyama wakienda kwa amri zake. Malia la aral hudhuda am kana min alghaibin la u'adhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin. Mola Subhana yuonesha mfano katika ufalme wa Nabiyullahi Suleiman, katika mpaka majini, mpaka wanyama ikiwaongoza. Tamam, ameita mkutano Au jeshi ambalo kwamba limebeba wanyama, ikawa Nabiiullah Suleiman hamuoni Hudhud. Tumelana hivyo, hamuoni Hudhud. Akamuulizia Hudhud. Suleiman katika uongozi na kuelewa, yani wawaelewa wanyama. Angalia, soma surati An-Namli. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kisa Nabiiullah Suleiman yuwapita na jeshi lake, mara ikawa yuwapita kwenye tungu. Tungu akaambia, yani mmoja katika chungu akamwambia wenzake, ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu wa antum la tash'urun. Fatabassama dhahikan min qawliha, yani akatabasamu Suleiman kwa maneno aliyoyasikia kwa nani? Kwa tungu. Rabbi auzi'ni an ashkura. Tamam, ikawa yuelewa lugha ya tungu, na ni kwa sababu ufalme wake alikuwa ni mpaka kwa wanyama wote yuwaelewa lugha zao, bali ufalme wake alikiwapeleka mpaka majini. Tamam, akiwapeleka mpaka majini. Qala ifritun min aljinni ana atika biha qabla an taquma min maqamik, pindi alipoweka oda Suleiman kwamba aletewe arshi ya Bilqis. Tamam, na katika waliopewa oda pia ni majini wako. Waqala ifritun min aljinni, akasema ifrit katika majini. Ifrit ni nani? Ni kadhia nyingine, atufasiri surati an-Naml. Ana atika biha qabla an taquma min maqamik. Sura tuonesha kwamba ufalme wa Suleiman kwa nasi ya Qur'an, wanyama, majini na kila kitu Suleiman alikuwa akikipeleka. Sasa kwa sura hii ambayo kwamba Suleiman alikuwa nayo ya kiufalme, ahlul kitabi baadhi yao ikawa wasema Suleiman alifuata uchawi au Suleiman alikuwa ni mchawi. Mafhumu al-kalam, yani Suleiman yuwapeleka majini, Suleiman yuwapeleka wanyama sura atakao, Suleimani alikuwa ni mchawi. Hawakusema bure. Tamam, hawakusema bure, kuna sababu, na ndio hiyo hapo iko mbele. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman. Qur'ani yatuambia kwamba wama kafara Suleiman, Suleiman hakukufuru. Tayib, kwa nini Qur'ani iseme wama kafara Suleiman? Tumelana wakati wale Mayahudi hawakusema kwamba Suleiman amekufuru, wamesema Suleiman amefanya uchawi. Lakini wama kafara Suleiman, Qur'ani ikatumia wama kafara kwa sababu anayefanya uchawi huwa ni kafiri. Sasa wakachukua nisba ya hukumu wakamwambatisha nayo nani? Suleiman. Mafhumu al-kalama. Tamam, uchawi ni ukafiri. Sasa kwa hukumu ya uchawi ndio akamwambatisha nayo Suleiman, wama kafara Suleiman. Tayib, kwa nini wamwambatishe Suleimani uchawi? Wasema ulama utafsir kwamba Nabiyullah Suleiman kuna wakati alikuwa zile nguvu za ufalme na kufahamu mambo ya majini na nini, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpokonya, au Mola yafalu ma yasha, huweza ikawa ile nguvu bado yuko nayo, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutaka Nabiyullah Suleiman alifahamu lile. Wasema Nabiyullah Suleiman huyu Asif ni katibu Suleiman, alikuwa ni mwenye kuandika, yani mwandishi wa Nabiyullah Suleiman. Wasema mashetani walichukua vitu fulani wakaviandika, au ilmu fulani wakaiandika, ambapo kwamba ilmu yenyewe ni ya uchawi. Mashetani wakaiandika ile ilmu, wakaenda wakaizika kwenye kiti cha chini ya arshi ya Suleiman. Tamam, ambao kwamba waliandika kutumia maandishi ya huyu Asif. Asif ambaye kwamba ni mwandishi wa Suleiman. Yani majini wana nguvu na nini ha? Yani ikafanana kana kwamba alioandika ni Asif. Wakati Asif watu wote wamjua ni mwandishi wa Suleiman, bimaana kukaandikwa kwa khati zake, kwa lugha zake, ikazikwa chini ya arshi ya Suleiman. Alipokufa Suleiman, wakaja mashaitani wakaifukua ile yale maandishi au ile ilmu, wakawaambia hii ni ndio ilmu ambayo kwamba alokiitumia nani? Suleiman. Bimaana Suleiman kule kuzungumza na majini, Suleiman kule kuamrisha upepo, Suleimani kule kuweza kuzungumza na wanyama na kuamrisha wanyama, ni elimu hii ndio ambayo kwamba alikuwa akiitumia. Bimaana Suleiman alikuwa akitumia nini? Uchawi. Ndio Qur'ani ikaja tabri wa ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, mashaitani ndio walokufuru, sio Suleiman. Sijui tufahamiana vizuri, tumeelewana hivyo. Waliposema namna hiyo Banu Israil, ulamau Bani Israil wakasema maadha Allahi an yakuna hadha ilmu Suleiman, twajikinga kwa Mola kwamba ati hini iwe ndiyo ilmu ya nani? Ya Suleiman. Bimaana ulamau Bani Israil wakapinga, lakini baadhi ya hao Bani Israil wakasema hadha ilmu Suleiman wa aqbalu ala ta'limihi, wakasema hii ndio ilmu aliyokuwa akiitumia Suleiman, ikawa waifundisha sasa ile elimu. Warafadhu kutuba anbiyaihim, wakakataa vitabu vya mitume yao, vitumi wao, ndio uchawi ukaenea kufundishwa. Mafhumu alkalam? Naam. Tayib. Kwa hiyo Qur'ani ikamtakasa Nabiyullahi Suleiman kwamba Suleiman hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, mashaitani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa as-sihra, wanawafundisha watu uchawi. Tayib, hapa Qur'ani yatuonesha kwamba uchawi ni ilmu ya kina nani? Mashaitani. Tumeelewana hivyo? Bimaana mchawi yoyote ana fungamano kubwa na mashaitani. Tumeelewana hivyo? Bali waenda kwa mipangilio ya nani? Ya shaitani. Shaitani akimwambia twende hivi atakwenda. Shaitani akimwambia twende, waenda kimipangilio ya shaitani. Tumeelewana hivyo eh? Kwa sababu ndiyo yuallimuna nnasa as-sihra. Tumeelewana hivyo eh? Tayib, kabla hatujaenda mbele, kwa sababu kilima cha sihri hapo ndo kimekoma. Kitu sihri wamekizungumzia vipi ulama? Wamekizungumzia vipi ulama kitu sihri? Sihri wazungu waita magic, yani min haythu lugha magic, yani miujiza. Tumeelewana hivyo? Mtu akakufanyia kitu ambacho kwamba ikawa chaenda tofauti na taswira yako. Katika mifano walotoa yani ya kuielezea sihri ni kama mfano kalladhi yara sahaba min ba'idin. Kuna ile Kiswahili hata Qur'ani imeelezea, au kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a. Saa zingine kama wasafiri ala sabili almithal, barabara ndefu, tumeelewana hivyo, barabara ndefu. Sasa kule kwa mbali waonekana kwamba kuna maji, au sio? Naam, ya kuonesha sura kama kuna maji, kisha ukifika hakuna maji. Wasema ndiyo sihri. Yukhayyal, ya kubadilisha mawazo, ya takhyil, yabadilisha ile takhyil, wewe ukafahamu kama kuna kitu kule mbele, ukifika lakini kumbe hakuna lolote. Ndio ulama wakatuambia sihri ni mfano wa kisirimato. Tumelana hivyo, kisirimato ndio hiyo sasa, kukubadilisha mawazo, wewe ukaona ni kitu fulani, kumbe sio kitu fulani. Na wako katika mudda'i nubuwa waliokuwa kana yushabidhu, watuambia sijui ni al-Aswad al-Ansi ama sijui ni nani katika mudda'i nubuwa, alikuwa kana yushabidhu wa yuri nasa al-aajiba. Tumelana, alikuwa akifanya kisirimato akiwaonesha watu mambo ya Maajabu, watu wakamdhania kwamba yeye nani? Ni mtume. Tumefahamiana hivyo eh? Kwa hiyo sihri ni kubadilishwa mawazo, lakini si kwamba ati ni hakika, si kwamba eti ni hakika. Hii ni simu mara pap tumegeuziwa imekuwa ni laptop, ikawa ni hakika ni laptop. Tumelana hivyo eh? Ni takhyil, tumebadilishwa au kumefanywa sura ambayo kwamba ya kubadilishwa mawazo, tukafahamu kile kitu ni kingine, lakini kihakika ni ile ile sura alichokiumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana kwa sura hii pindi tunapomuona mathalan mwanadamu amegeuka paka, taja paka kwa sababu ndio mara nyingi tunavyosikia, tumelana hivyo eh? Huwa mara mtu amegeuka paka. Bimaana tukiona mwanadamu amegeuka paka huwa ni takhyil, si kwamba ati ni hakika mwanadamu ametoka katika uwanadamu amekuwa nani? Amekuwa ni paka. La, mwanadamu atabakia kwamba ni mwanadamu, wala hawezi kuwa paka, bali vile ni takhyil hiyo tunayoielezea, au kasarabin biqi'atin yahsabuhu dhamanu maa. Tumeelewana hivyo? Na ndiyo maana pindi kukipatikana wajuzi kwenye kuyajua mambo haya na wenye kuyatatua, huja akamtatua yule mtu, ikawa akafahamika kwamba si nani, si paka, bali nani, ni mwanadamu. Mafhumu alkalam. Hii ndiyo sihri sura ambayo kwamba walioielezea ulama, tofauti na miujiza ya mitume. Miujiza ya mitume pindi hii ikigeuka kuwa laptop, huwa laptop ya kihakika. Tumeelewana hivyo eh? Sasa ile si sihri, ile ni miujiza. Tumeelewana hivyo? Kama wakati wa Nabiyullah Musa alayhi salam, tamam, faalqa hibalahum, wakatupa zijikamba zao. Tumeelewana hivyo? Saharu ayuna nas, shaona hapo, saharu ayuna nas, yani walia babaisha, waliyatanganya macho ya watu, ikafahamika vile vijikamba ni nini, ni nyoka, lakini ikawa sio nyoka. Tumelana hivyo. Lakini Nabiyullahi Musa alipotupa fimbo yake ikageuka ikawa ni nyoka kihakika, na ikawa yuamuendea Musa, ataka yumuendea, subhanallah, yumuendea nani huyu? Firauni, ataka kummaliza. Aligeuka akawa ni nyoka wa kihakika. Kwa hii ndio sihri ambayo kwamba wameielezea ulama. Tumelana hivyo eh? Tayib, je, sihri ina uhakika ama haina uhakika? Ikhtalafa alulama. Tumelana hivyo eh? Mu'tazila wakwambia la, sihri haina uhakika, ni khada'un la asla la, ni mtu kuhadawa tu na kufanyiwa mazinga ombo, wala haina uhakika. Lakini madhhab wa inda Shafi'i yasema ni waswasatun wa amraf, ni waswasi tu na maradhi ambayo kwamba mtu hutiwa. Tamam, na maneno mengi kuhusu masala ya uhakika au hayana, hakuna uhakika. Mafhumu alkalama. Tamam, na maneno ni mingi ya ulama, lakini sihri ina taathir. Tumelana hivyo, sihri taathiri inayo, na ndo katika wale ambao kwamba wamesema lahu hakika. Kusema lahu hakika ni vipi? Bimaana sihri ikakudhuru ile sihri. Taban, wama hum bidharrina min ahadin illa wama hum bidharrina min ahadin illa biidhnillah, sawa hivyo eh? Lakini ina taathiri, inakuathiri. Tamam, wale wasema ambao kwamba inayo hakika, yani sihri, bimaana ina taathiri. Na mfano ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume mufassirina wote wasema surati al-Falaq na surati an-Nas zimeshuka kwa sababu gani? Mtume alifanyiwa sihri. Hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sayyida Aisha, Mtume amwelezea Sayyida Aisha, nimeona usiku kumenijilia watu wawili, mmoja amekaa kitwani kwangu, mmoja amekaa maguuni mwangu. Alikuwa ni Jibrili na Mikaila au na mmoja katika malaika. Ikawa waulizana, amefanywa nini huyu?
Mtume yule bwana akamjibu, bana, huwa amefanywa uchawi. Ni nani aliyomfanyia uchawi? Ni Labid ibn al-A'sam. Ni Labid, huyu ni Myahudi, ndio alomfanyia uchawi. Umetiwa wapi uchawi? Kwenye kisima fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoinuka akamtuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akamwambia nenda kwenye kisima fulani, nenda kapige mbizi, utaona vitu fulani, vitoe uniletee. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoletewa vile vitu, ndio ikashuka muawidhatani. Ikawa Mtume kila akisoma muawidhatani vile kuna vifungu, ndio min sharri naffathati fil uqad. Ikawa kila akisoma vile vifungu vafunguka vafunguka vafunguka, Mtume akawa sawa sawa. Ulama wasema katika kuangalia kwamba ule uchawi Mtume alikwenda nao kwa muda wa miezi misita, Mtume ule uchawi wa mtafuna tu. Imefikia mahala Mtume sallallahu alayhi wasallam hajijui, yani yadhunnu annahu ata ba'dha nisaihi wa huwa la yatihin. Mtume mpaka akidhania kwamba ameenda kwa baadhi ya wake zake fulani, kisha Mtume kumbe ikawa hajawaendea. Tamam, ile ule uchawi ulivyomwathiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tamama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu kwamba Mtume akapoa baada ya kuteremshiwa hizi sura na nini, lakini mahallu shahid ni kwamba uchawi ulimwathiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumeelewana hivyo? Kuna hukumu za as-sahir, hukumu za mtu pindi akifanya nini, akifanya uchawi, yani alhukmu alislamiyya, hukmu ya Kiuislamu, ambao kwamba kwa sasa taban kuna ahkam ambazo kwamba ahkam ni mtu auliwe. Tumeelewana hivyo? Hukumu ni mtu auliwe kwa sababu ni ukafiri, amefanya ukafiri. Fadhahaba Malik ila anna almuslima idha amila sira binafsi bikalamin yakunu kufran yuqtal wala yustatab, atauliwa wala hatakiwi toba. Madhahibu mengine nasema mutlaqan tu atapigwa yudhrabu unuku, lakini haya ni masala ikiwa ni ad-dawlatu al-islamiyya, bimaana kwa wale ambao kwamba twawaua wachawi. Tumeelewana hivyo? Hatufate sharia. Sharia ni ad-dawlatu al-islamiyya. Mbona wewe ukienda ukizini hatukupigi mbati, hatukupigi mawe mpaka ukafa? Ushazini mara ngapi? Tumeelewana hivyo? Lakini sema tu ni hamasa za watu na nini na watu kujipelekea mambo, lakini hizi ni hukumu au kutekelezaji wake ni katika ad-dawlatul islamiyya, mpaka katika dola ya Kiislamu ndiyo hutekelezwa. Bimaana sahihi, bimaana tumjua mtu ameingia katika mrengo huo ni yustatabu, yatakiwa atubie, aendee bana tubia na apatiwe wadhi. Inna Allaha yakbalu taubata an ibadihi wa yafu anis sayyiat. Hata mtu awe ni mchawi kupindukia, watu wafahamu makosa ile aya inna Allaha, kwamba Mola yuamsamehe anayemtaka isipokuwa anayemshirikisha. Hii ni mtu baada amekufa, ai mata bishirkihi, mtu amekufa na ushirikina wake, ndio Mola huwasamehe watu wote, lakini isipokuwa mushrik. Lakini mtu awe ni mushrik hata iwe ibilisi wamkimbia, lakini atatubia leo asubuhi kisha jioni akafa, na Mola ikawa ameikubali tauba yake, basi huwa haisabiwi ni mushrik, huwa amesamehewa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawa ambao kwamba wako katika uwanja hunu na wako, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awapige kofi la fahamu, warejee wafanye tauba na warejee katika njia ambayo kwamba ni ya sawa. Taban, tuendelee na aya zetu. Qur'ani yatuambia wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut, na hawakuteremshwa malaika mawili malaika wawili Babila, hapo Babil. Babil wasema ni mji huko Iraq katika jabali la Nahawandi. Tamam, katika jabali la Nahawandi, lakini iwe ni kokote. Lakini masala ya Harut wa Marut ni kina nani hawa?
Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut. Bimaana Qur'ani yatuonesha kwamba huyu Harut na Marut ni kina nani? Ni malaika. Tumelana hivyo, wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin, hawamfundishi yoyote huo uchawi. Sawa, hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Bimaana ile elimu walokuja nao hawamfundishi mtu yoyote isipokuwa wamwambia innama nahnu fitnatun, bana sisi ni fitna, fala takfur, usikufuru. Tumelana hivyo, fala takfur, usikufuru. Taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuteremsha mitihani kwa njia yoyote, kuwapatia wanadamu wake, kupitia malaika, kupitia kadha, kupitia kadha. Mola Subhanahu ana haki ya kufanya hivyo. Lakini ulama, baadhi ya ulama wasema Harut na Marut ni badala yarejea katika mashetani. Sawa hivyo, walakinna shayatina kafaru, kwamba huyu Harut na Marut ni katika nani? Ni katika mashetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu malaika hawaasi. Tumelana hivyo. Inakuwaje malaika waje na sihri wawafundishe watu uchawi, wakati malaika kuja ni wawakataze watu kufanya nini? Uchawi. Lakini baadhi ya ulama wamekwenda na dhahiri ya aya kusema kwamba hawa wamekuja lakini ni fitna. Toba, ilikuwaje mpaka kuletwa Harut na Marut? Katika tafsiri hii ya Imam al-Qurtubi, Muhammad Mutawalli Sha'rawi ameelezea, asema Mola Subhanahu wa Ta'ala au malaika walipowaona wanadamu, yani yasfikuna dima, yale yale walioyasema wakati wataka kuumbwa nabii abuna Adam alayhi salam, kwamba atajalu fiha man yasfiku dima wa nahnu nusabbihu. Tumelana hivyo. Walipoona sasa wanadamu wauana, sawa, wamwaga damu, wafanya mambo kadha wa kadha, ayaratuhum, waliwatia aibu, yani malaika waliwatia aibu wanadamu. Sasa mambo gani wayafanya wanadamu? Mola akawaambia, lau nyinyi mtakuwepo mahala walipo wao, na nyinyi pia mungelifanya. Wakasema la, hatuwezi sisi kufanya, hatuwezi sisi kumwaga damu, hatuwezi kukuasi. Mola Subhanahu akamwambia, nichagulieni malaika wawili ambao kwamba nyinyi mwawaona hao ni bora, bimaana hawawezi kufanya jambo lolote. Akachaguliwa Haruti na Maruti. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawateremsha katika ardhi, akawavisha shahwa. Mola akawapatia shahwa huyu Harut na Marut. Walipofika papo, wapambana na mwanamke yuaitwa Zuhra, yani kwa lugha ya Kiarabu kuna lugha zingine, lakini yuaitwa Zuhra mwanamke kama huyu, ambao kwamba mwanamke kama huyu waliposhuka walipambana naye, ikawa kila mmoja yuamtaka yule mwanamke. Harut na si wamevishwa shahwa, ikawa kila mmoja yuamtaka yule Zuhra. Yule akawaambia, la, siwezi kuwakubali mpaka mukubali kunwa pombe. Tumeelewana hivyo mpaka mukubali munwe pombe. Wala akasema tutakuna, si tutatubia kisha. Tumeelewana hivyo, akasema tutakuna lakini si tutafanyaje? Tutatubia mwisho. Tumeelewana hivyo. Kisha akawaambia mpaka na muue nini? Muue nafsi allati harrama Allah, muue nafsi ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, ameharamisha kuiua nafsi. Kama wakafanya wakasema si tutatubia bwana. Tumelana hivyo. Faajabaha wa shariba alkhamra wa alamma biha faraahuma rajulun fakatalahu. Sawa, bimaana walipofanya yale wakamvaa yule mwanamke, wala inavyoelezea maneno, wakamvaa yule mwanamke. Faraahu rajulun, kuna mtu akawaona huyu Harut na Marut wako na yule mwanamke, fakatalahu, wakamuua yule mtu. Tumeelewana hivyo. Fakatalahu, wakamuua. Kisha sasa yule mwanamke akawaambia, au katika sharti ambazo kwamba aliwapatia, kwamba aliwaambia nipatieni maneno ambayo kwamba nitapanda nayo wapi? Mbinguni.
Tumeelewa? Yani nitaenda kusikia akhbaru sama, wakatoa yale maneno huyu Harut na Marut. Tumeelewana hivyo eh? Kisha alhasil baadaye ikawa ni wenye kujuti. Tumeelewana hivyo. Hadithi yatuambia au riwaya yatuambia wakatauzishwa, muadhibiwe hapa duniani ama mtasubiri akhira. Sawa, wakasema waadhibiwe hapa duniani. Tumelala hivyo. Riwaya zasema kwa hiyo huyu Harut na Marut mpaka sasa waadhibiwa hapa duniani, yani walichagua adhabu ya dunia wakakataa adhabu ya akhira. Tumelala mpaka sasa waadhibiwa. Lakini ni riwaya iko, lakini riwaya iliyofanywa taawil, na hii ni riwaya imepokelewa ni ruya an Ali wa ibn Mas'ud wa ibn Abbas wa ibn Umar wa Ka'ab. Tumelala masahaba wingi, lakini iliyofanywa ta'wil ni kwamba huyu Harut na Marut ni badali ya ashayatin, bimaana sio katika nani, si katika malaika, kwa hoja ya kwamba haiwezekani malaika wawafundishe watu uchawi, bali malaika ni wenye kuwakataza watu kufanya uchawi. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wajifundisha kutoka hao, kutokamana na huyo Harut na Marut, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, vitu ambavyo kwamba vitawatenganisha mke na mume. Bimaana katika kazi ambazo kwamba au katika elimu walizozisoma kutoka kwa Haruti na Marut ni jinsi gani tutawatenganisha mume na mke. Taban, Qur'ani imesema mume na mke, lakini si lazima iwe ni mume na mke. Pia kaifa yufarriquna baina al-akhi wal-akhi, au kaifa al-mar'i wa akhi, vipi tutamtenganisha mtu na ndugu yake, vipi tutamtenganisha mtu na babake, vipi, endelea sasa. Bimaana ni katika kazi ambazo kwamba zafanywa. Tayib, nukta, tupige mstari hapa. Bimaana tushaona kwamba hizi ni kazi ambazo kwamba wazifanya kina nani? As-sahara, wachawi, ambao kwamba muawana na mashaitani. Bimaana twatakiwa tuwe makini, ndiyo maana yake, ndio waadhi ambao kwamba tutoa, twatakiwa tuwe makini. Bimaana ma yufarriquna bihi, bimaana ni vitu vya kiurongo vinavyotumiwa. Tumelana hivi. Bimaana mwanadamu kama nilivyoashiria wiki iliyopita, aweza akaja akatiwa maradhi na sheitani, kisha sheitani yule yule akacheza dori. Tumelana hivyo mpaka ikafahamika kwamba haya maradhi alomtia ni nani? Ni huyu ndugu yake. Fayataallamuna bihi ma yufarriquna baina almar'i. Niliwatolea kisa cha Al-Abyadh yule katika wakati tuzungumzia masala ya shaitani, nafikiri masala ya Ibilisi, tukazungumzia kisa cha yule shaitani ambaye kwamba yuitwa Al-Abyadh. Tumeelewana hivyo. Kisa cha yule bwana, yani amefanya ibada miaka 70 hajawahi kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaja kisa kirefu wala kina dharura ya kukirejelea. Yani amefanya ibada miaka 70 hamwasi Mola. Ibilisi akawakusanya majini mashaitani, akamwambia jamani, yule mtu mimi namtaka, tamfanyaje? Akatoka huyu Abyadh. Abyadh ni shaitani, njia aliyoitumia alikwenda akamtia ugonjwa mwanamke, sawa. Kisha akaenda kwa wale watu akawaambia, tabibu mwenye kumtibu ni nani? Ni yule mwenye kufanya ibada, yule al-abid, sawa, ndiyo tabibu. Wakati dawa au maneno ambayo kwamba amepatiwa ya kutibia mgonjwa aliompatia ni huyu huyu sheitani. Tumeelewana hivyo? Yani mimi dokta, sawa, naja kupatia dawa wewe, kisha nenda kumtia mtu ugonjwa, kisha namuelekeza kwako. Tumeelewana hivyo? Ndiyo njia aliyoicheza al-Ab, na ndiyo njia ambayo kwamba yuicheza mara nyingi sheitani kwa wachawi. Tumeelewana hivyo? Huenda kumtia mtu maradhi, Baada ashamtia mtu maradhi, huenda akamfanyia akamwingia mawazo yule bwana kwamba bwana alomdhuru ndugu yako ni mtu fulani au alokudhuru ni mtu fulani. Ndio pale waenda kwa wachawi, yule mchawi wakati ashapatiwa dawa, bimaana mchawi ana ilmu kamili ya kuhusu wewe, si shetani ndo alocheza mchezo wote huo. Tumelana hivyo eh? Ndo yufarikuna bihi baina almar'i wa zawji, ndio pale pap ikafahamika kwamba mtu alokuchezea alokuroga ni ndugu yako, na ikawa sivyo. Tumelana hivyo. Tukaashiria katika surati An-Nas kwamba Mola Subhanahu asema yuwaswis alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati, bimaana kuna waswasi shaitan, ukaja waswasi wa kishaitan kwamba alokudhuru ni mtu fulani, lakini ikawa si yeye maskini. Tumelana hivyo, ikapatikana yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, ikapatikana lile lengo la sheitani kwamba watu wapambanukane. Leo ni wangapi ndugu na ndugu hawasemi sababu kwamba huyu ameniroga? Leo watu wameachana. Tumelana hivyo, watu wameachana sababu wamefanyaje? Amerogwa, na saa zingine wala hata. Tumelana hivyo. Lakini wako watu ambao kwamba waamiliana na mashaitan katika kuwadhuru watu. Tumelana hao as-saharatu, wachawi ambao kwamba wana muawada mkubwa na mashaitan. Lakini Mola atuambia wama hum bidharrina min ahadin illa biidhnillah, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawakuwa ni wenye kumdhuru yoyote isipokuwa kwa ruhusa ya Mola Subhana. Lazima uwe na yakini kwamba yoyote au mwanadamu kama mimi hawezi nidhuru wala hawezi ninufaisha. Tumelana hivyo. Aende kwa waganga atakavyokwenda, aende kwa wachawi atakavyokwenda, wama hum bidharrina min ahadin illa biidhnillah, hawezi kumdhuru isipokuwa kwa ruhusa ya Mola Subhanahu. Kwa lile ambalo kwamba itakuwa limekupata pengine ni kwa njia hiyo ya uchawi, basi ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaka likupate. Tumeelewana hivyo. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wajifundisha vitu ambavyo kwamba ni venye kuwadhuru wala si venye kuwanufaisha. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, ni mambo ya kidunia tu haya yayanunua, lakini akhira hana chochote. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, kiovu ni kile walichokijinunulia nafsi zao. Lau kanu ya'lamun, lau ingelikuwa wao wajua. Tumelana hivyo eh? Kisha Mola endelea kutuambia walau annahum, lau kwamba wao amanu, wameamini, wattaqau, na wakamcha Mola wao, wakamcha Mola, la mathubatun min indillah, walingelipata thawabu kutoka Mola, la mathubatun min indillahi khair, basi thawabu kutoka kwa Mola ni bora zaidi. Lau kanu ya'lamun, lau ingelikuwa walitambua hilo. Mafhumu alkalama. Kwa hiyo tumeona masala ya as-sahara na aya hii ni ambayo kwamba ni yazungumzia masala ya uchawi. Tumelana hivyo. Ni maudhui muhimu sana, na tumekwenda ni ile somo la kitafsiri kwenda kidogo kwa haraka haraka, lakini ni masala ambayo kwamba yataka ufafanuzi, na ulama wameandika vitabu kabisa kuhusu masala ya sihri, sawa, na jinsi gani mtu atajitibu kutokamana na sihri. Hapa kuna masala nimeyaona miongoni mwa mtu pindi akifanyiwa sihri, ambapo kama maashara almuslimin, wajua sihri ina milango mingi. Kuna sihru la ain, mtu akakudhuru kupitia jicho tu. Kuna sihru alqawl, mtu akakudhuru kupitia neno. Tumelala yote haya, na kuna mtu akakudhuru kupitia kukufanyia mambo hasa. Sasa miongoni mwa dawa ambazo kwamba nimeziona hapa katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi, Asema ni mwanadamu achukue majani saba, an yakhudha sab'a waraqatin min sidrin, chukua majani saba ya mkunazi, fayaduqahu baina hajrain, uyasugue kati ya majiwe mawili, kisha uyachanganye na maji, kisha uyasome ayatu al-kursi, kisha ujipake nayo na uoge nayo, fa innahu yadhhabu anhu kullu ma bih, yatamwondokea yale yote ambayo kwamba anayo. Tumeelewana hivyo? Taban hii ni moja katika ya tiba, na kuna masala kadha wa kadha, kama kuna sihru al-ain, mtu kukupiga kijicho tu, na ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bwana alopigwa jicho na mtu. Tumeelewana hivyo eh? Hadithi ndefu au hadithi maarufu kwamba aliangaliwa tu yule bwana papa akaanguka. Tumelana hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha yule bwana atawadhe, kisha ile maji aliyotawadhia apatiwe huyu bwana aoge nayo. Tumelana hivyo. Ni moja katika dawa za masala ya ain, ambapo kwamba baadhi ya salafu na saleh au wazee wetu ulikuwa na ada, mtu akija tu hupatiwa glasi ya maji, akanwa ile glasi ya maji, kisha ile glasi ya maji ikaregeshwa katika ile ndoo ya maji. Ni nini? Kwa sababu saa zingine mtu huweza aenda akaingia ndani ya nyumba ikawa macho yake ni mabaya, mujarrad wa kuingia tu ndani ya nyumba ikawa mambo huharibika. Al-ainu haq. Sawa, Mtume asema jicho lina haki. Kama vile ambavyo kwamba kuna jicho lenye manufaa, basi na kuna jicho lenye madhara. Watuambia katika ilmu nafsi kwamba huyu kasa, tumelana hivyo, kasa yani mayai yake kuyalalia, yalalia vipi? Kwa kuyaangalia tu. Mayai yake huyaweka nje ya bahari. Tumelana hivyo, ikawa kila wakati fulani hutoka kenda akayaangalia tu kisha akarudi. Ile kuyaangalia ndio yale mayai, si kuku mpaka ayalalie ndio atapatikana kijiso katika yale mayai. Sasa kasa ni mpaka ayaangalie tu. Alainu hakun, jicho lina nini? Basi pia jicho laweza kumwangusha mtu. Tumelana hivyo, jicho laweza likamnufaisha mtu. Kuna saa zingine ukaangaliwa tu na jicho la mtu mwema likakunufaisha, na kuna saa zingine ukaangaliwa na jicho la mtu muovu likakudhuru. Na ndio pale tumehusiwa saa zote mtu yeye ni mwenye kupaka nini? Kupaka wanda. Sawa, wasema ule wanda wa kufanya wewe usidhurike na macho ya watu, na ya kufanya wewe pia jicho lako iwe si lenye kuwadhuru watu wengine. Maashara almuslimin, haya ndiyo masala yetu tulokuwa nayo, na nafikiri nimeeleweka au tumezielewa hizi aya. Kikubwa hatuzungumzii uchawi, sawa? Hatuzungumzii muhadhara wa uchawi, tufasiri aya wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Tayib, tuna dakika kama kuna masala. Naam.